You need to worship your heavenly Father daily.
Unahitaji kumwabudu babako wa mbinguni kila siku.
Make the life of worshiping your heavenly Father
Fanya maisha kumwabudu babako wa mbinguni kuwa ndio maisha yako.
to be your life. You are very faithful to your boss in the job.
Ni mwaminifu sana kwa mkuu wako kule kwenye kazi.
Some of you, you are receiving the reward of the best.
Baadhi yenu mnapokea zawadi ya ufanyakazi bora.
How if you will be a best woman of talking to God?
Vipi utakapokuwa mwanamke aliye bora mbele za Mungu?
You will receive a great things.
Utapokea mambo makubwa
And you have assurance of heaven.
na utakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni.
To understand God and to know the knowledge of God and the plan of God in our life, it takes us how much we are close to God
Kumwelewa Mungu na kuwa na ufahamu wa kimungu na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu inachukua sisi kwa kiasi gani tuko karibu na Mungu na kwa kiasi gani tunapatikana mbele za Mungu.
and how much we are valuable before God. As I said, gospel, it is not for selling.
Kama alivyosema, Injili sio kwa ajili ya kuuza,
It was for being close to God.
ni kwa sababu ya kuwa karibu na Mungu.
Serious mission of God to put us close to Him.
Mkakati wa kumaanisha Mungu wa kutuweka karibu naye.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Live the life of worshiping your heavenly Father.
Ishi maisha kumwabudu babako wa mbinguni.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza,
Because your heavenly Father, He can satisfy you.
kwa sababu babako wa mbinguni atakutosheleza.
Your heavenly Father,
Babako wa mbinguni
He can show the next you.
atakuonyesha wewe ujae.
Our problem is very easy to be solved
Matatizo yetu ni rahisi sana kutatulika
when we worship our heavenly Father.
tunapomwabudu baba yetu wa mbinguni, tunapokuwa karibu na baba yetu wa mbinguni.
When we are close to our heavenly Father. I don't know if I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
I say, what makes God to be joyful is how much we worship Him.
Nasema nini kimemfanya Mungu awe na furaha? Ni kwa kiasi gani tunamwabudu yeye.
The Bible is telling us, I think in the book of Luke there, chapter 4, verse 7 there.
Biblia inatuambia, nafikiri kwenye kitabu cha Luka pale sura 4 mstari wa 7 pale.
5, verse 5 there. Can you read it, my son?
Kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 5. Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Do you get it?
Unaweza kuona
Devil, he was ready to give Jesus everything.
Shetani alikuwa tayari kumpa Yesu kila kitu, lakini nini alichotaka?
But what he needed, just Jesus to worship.
Ni Yesu tu amwabudu shetani.
Do you get it?
Unaweza kuona
He was ready to give Jesus everything that he has.
alikuwa tayari kumpa Yesu kila kitu alichonacho.
But what he needed from Jesus, just to worship him.
Nini alikuwa anataka kutoka kwa Yesu? Ni Yesu amwabudu shetani.
You are busy with the wealth.
Unashughulika na utajiri, unashughulika na kazi,
You are busy with job. You're not busy with your father.
haushughuliki sana na babako.
I am not saying to do job is bad.
Sisemi kwamba kufanya kazi mbaya, kuwa na fedha ni mbaya,
To have money is bad. But put God first in everything.
lakini mweke Mungu wa kwanza katika kila kitu.
Because what makes God
Kwa sababu nini kinamfanya Mungu awe na furaha?
to be happy? It is you to worship him.
Ni wewe umwabudu yeye.
Even what makes the devil to be happy is you to worship him.
Hata kile ambacho kinamfanya shetani awe na furaha ni pale unapomwabudu.
Devil said, one thing I need from you,
Shetani akasema, kitu kimoja tu ambacho nataka kutoka kwako,
I don't need to ask me money.
sitaki wewe uniombe fedha.
No.
Hapana.
I'm ready to give everything I have.
Niko tayari kukupa kila nilicho nacho,
But I want you to bow before him
lakini nataka wewe unisujudie na uniabudu.
and worship me. That's why there are many people, they are going to the witch doctor.
Ndio maana kuna watu wengi wanaenda kwa waganga kienyeji.
You know, there is no way you can talk with the witch doctor you stand.
Unajua hakuna namna ukaenda na kuongea na mganga kienyeji umesimama.
You will do like this.
Lazima utapiga magoti.
You do like this.
Utafanya kama hivi.
You like this.
Kama hivi.
Some of doctors you are doing like this.
Baadhi ya waganga kienyeji unasujudu.
You are listening.
Unasikiliza.
Babu, nimesikia babu.
Nimesikia babu.
Umesikia? Nimesikia babu. Nimesikia. Ndio utafuata? Ndio babu. You are there.
Uko pale.
We know each other what I'm saying.
Tunaelewana kile ninachokisema.
Because some of us used to attend there.
Kwa sababu baadhi yetu tulikuwa tumeenda huko.
But we thank you, Jesus, for his love.
Lakini tunamshukuru Yesu kwa sababu ya upendo wake.
So you can see.
Unaweza kuona
Meaning, devil, he is ready to give you everything.
manake shetani yuko tayari kukupa kila kitu.
But what he needs, it is you to worship him.
Lakini anataka nini? Ni wewe umwabudu yeye.
Devil, he can give you job.
Shetani anaweza kukupa kazi.
Because always, there is no way God can give you a job that makes you to be far away from him.
Kwa sababu wakati wote hakuna namna Mungu akakupa kazi ambayo itakufanya uwe mbali naye.
That is God.
Huyo ndio Mungu.
It's only devil.
Ni shetani peke yake.
He can make a way you to have job that can make you to be far away from God.
Anaweza kufanya njia ya wewe upate kazi ambayo itakufanya uwe mbali na Mungu.
It's only devil.
Ni shetani peke yake.
The job from God,
Kazi kutoka kwa Mungu,
there is no way it can make you busy.
hakuna namna ikakushughulisha sana.
Don't make you busy.
Haiwezi kukushughulisha sana.
But most of us, we don't understand because we don't have the knowledge.
Lakini tulio wengi hatuelewi kwa sababu hatuna ufahamu.
As he said, my people perish because of lack of knowledge.
Kama alivyosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
We think every job we are getting is from God.
Tunafikiri kila kazi tunayopata inatoka kwa Mungu.
There are some job we get is the way of devil
Kuna baadhi ya kazi tunapata ni njia ya shetani
to make you far away from God.
kukufanya uwe mbali na Mungu.
After getting job, you see yourself, you are busy.
Baada ya kupata kazi, unajua unashughulika sana.
You are coming in the night, you are tired.
Unakuja usiku umechoka.
You sleep on the bed, you say, Father, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Done. It's over. The woman and the man that in those days before having job, you were bowing down.
Mwanamke na mwanaume ambao kabla ya kupata kazi ulikuwa na sujudu, ulikuwa unaomba, ulikuwa unalia, ulikuwa unamwabudu Mungu.
You were praying. You were crying. You were worshiping God. In your room, you were praying the worship song.
Kwenye chumba chako ulikuwa unaimba nyimbo za kuabudu.
Or you were listening the worship song.
Ulikuwa unasikiliza nyimbo za kuabudu.
But now after job,
Lakini sasa baada ya kupata kazi,
the worship song is noise.
zile nyimbo za kuabudu ni kelele.
It's making you to fail to sleep.
Zinakufanya ushindwe kulala.
Why? Because you are tired.
Kwa nini? Kwa sababu umechoka.
You are going to cook, you put your headset here.
Ulikuwa unaenda kupika huku umeweka vya kusikilizia kwenye masikio.
You just happy singing, singing, singing.
Una furaha ukiimba, ukiimba.
And listening the worship, the song that makes you close to God.
Na unasikiliza nyimbo ambazo zinakufanya uwe karibu na Mungu.
But after getting a job,
Lakini baada ya kupata kazi,
now the song is noise.
sasa nyimbo zimekuwa kelele.
And you're saying, I thank God.
Nasema namshukuru Mungu.
I don't have a job. There is some testimony. We are just looking and we laugh because we understand.
Kuna baadhi ya shuhuda tunakuangalia na tunakucheka kwa sababu tumeelewa kwamba hii kazi
I know this job, it is not God.
sio Mungu amempa.
Because God, he cannot give a person the job that can make he, her or him to be far away from God.
Kwa sababu Mungu hawezi kumpa mwanadamu kazi ambayo itamfanya awe mbali na Mungu.
That is the work of God.
Hiyo ndio kazi ya Mungu.
Because always, everything or anything that we can receive from God
Kwa sababu wakati wote kila ambacho tunaweza kupokea kutoka kwa Mungu
will make us to be close to God.
kitatufanya tuwe karibu na Mungu.
Anything that we are receiving from God
Chochote ambacho tunapokea kutoka kwa Mungu kinatufanya tuwe karibu na Mungu.
makes us to be close to God. But anything we are receiving out away from God
Chochote ambacho tunakipokea nje ya Mungu
can make us to be far away from God.
kinaweza kutufanya tuwe mbali na Mungu.
You don't understand.
Haunielewi.
The scripture is saying, devil, he has a wealth.
Andiko linasema ana utajiri
And he's ready to give anyone who is ready to worship him.
na yuko tayari kumpa mtu yeyote ambaye yuko tayari kumwabudu yeye.
Do you get it?
Unaweza kuona
Lack of understanding make us to think that every job we receive from God,
kukosa uelewa kunatufanya tufikirie kwamba kila kazi imetoka kwa Mungu, kila mradi umetoka kwa Mungu.
every project is from God. There are some projects we are starting is not from God.
Kuna baadhi ya miradi tunaanzisha haijatoka kwa Mungu,
Because anything that is not from God will make you to be far away from God.
kwa sababu chochote ambacho hakijatoka kwa Mungu kitakufanya uwe mbali na Mungu,
Will keep you busy.
kitakushughulisha sana.
Devil said,
Shetani anasema, niko tayari kukupa chochote.
I'm ready to give you anything. And they said, all my property,
Na akasema, vitu vyangu vyote, vitu vyangu vyote, utajiri wangu wote nitakupa.
all my property, all my riches, I will give you. And I'm ready to give anyone
Na nipo tayari kumpa mtu yoyote
like the way I want.
kama vile anavyotaka.
But I need one thing.
Lakini nahitaji kitu kimoja.
Worship.
Waniabudu.
I need you to worship me.
Nahitaji wewe uniabudu.
He said to Jesus, what the answer of Jesus?
Alisema kwa Yesu. Jibu la Yesu akasemaje?
Mstari wa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Do you get it?
Unaweza kuona?
Do you get it? He said, it is written, worship only the Lord your God and bow before him only.
Anasema imeandikwa, muabudu Bwana Mungu wako peke yake na umsujudie peke yake.
My question, if it could be you.
Swali langu, kama ingekuwa wewe,
My question, if it could be you.
swali langu, kama ingekuwa wewe,
So anyone here, we have our own answer.
kwa kila mmoja hapa ana jibu lake.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If it could be me, I could say, okay, I will be tempted or I will be what? Everyone here, he has his own best answer.
Kila mmoja hapa ana jibu lake lililo zuri.
Praise God. This was the answer of Jesus.
Mungu asifiwe. Hili lilikuwa ni jibu la Yesu.
But me and you, we have our own answer.
Lakini mimi na wewe tuna majibu yetu.
But let the answer of Jesus
Lakini acha lile jibu la Yesu liwe ndio jibu letu.
to be our answer. Jesus, he did not reply to devil when he was in heaven.
Yesu hakumjibu shetani alipokuwa mbinguni.
He was on earth.
Alikuwa hapa duniani.
He said, I will worship only the Lord my God,
Akasema, nitamwabudu Bwana Mungu wangu peke yake
and I will bow before him only.
na nitasujudu mbele yake peke yake.
So you can see how to worship God is more valuable more than anything.
Uone jinsi gani kumwabudu Mungu kuna thamani sana mbele zake.
You want to be rich.
Unataka uwe tajiri?
You want to be rich.
Unataka uwe tajiri?
If you want to be rich, live the life of worshiping God.
Kama unataka kuwa tajiri, ishi maisha kumwabudu Mungu.
I give just only 2 months.
Nakupa miezi miwili tu, utaona kitakachotokea.
You will see what is going to happen. You want to be rich.
Unataka uwe tajiri?
Don't waste your time to pray.
Usipoteze muda wako kuomba.
Use your time to worship your Father.
Tumia muda wako kumwabudu baba.
Use your time to talk to your heavenly Father. I just give you 2 months.
Tumia muda wako kumwabudu.
You will be a richest woman.
Nakupa mwezi miwili tu, utakuwa tajiri.
You will be a richest man.
Utakuwa mama tajiri.
Because what makes us to be valued before God, it is only us when we worship God better we can.
Kwa sababu nini kinafanya kuwa thamani mbele? Ni sisi tunapomwabudu Mungu popote.
When we are valuable before God, nothing can satisfy God more than worshiping Him.
Hakuna cha kumtosheza Mungu zaidi ya kumwabudu yeye.
Nothing.
Hakuna.
See how Jesus, after answering devil this answer, who is Jesus now?
Ona jinsi Yesu baada ya kumjibu shetani alijibu. Yesu ni nani sasa?
He's a king.
Ndio mfalme.
Why? He lived the life of worshiping his heavenly Father.
Kwa nini? Kwa sababu aliishi maisha ya kumwabudu babake wa mbinguni.
If God, he make Jesus
Kama Mungu alimfanya Yesu kuwa mfalme,
to be a king, the reigning king of heaven and earth.
mfalme anayetawala mbinguni na duniani.
How about you?
Vipi kwako?
How about you?
Vipi kwako?
If devil, he was ready to give his way Jesus, one thing he needed, Jesus to bow before him.
Kama shetani alikuwa tayari kumpa utajiri wake Yesu, nini alitaka? Alitaka Yesu amwabudu shetani.
Do you get it?
Unaweza kuona
Devil, you don't have more worth more than God.
shetani hana utajiri kuliko Mungu.
Silver and gold is mine, thus saith the Lord.
Dhahabu na fedha ni vyangu, asema Bwana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe haleluya.
Do you see it?
Unaweza kuona manake
Meaning, if we live the life of worshiping God,
kama tutaishi maisha ya kumwabudu Mungu,
your life cannot be a failure life.
maisha yako hayawezi kuwa maisha ya kushindwa.
Therefore, there is no way you can overcome the person who live the life of worshiping God.
Hakuna namna ya shetani akamshinda mtu ambaye anaishi maisha ya kumwabudu Mungu.
Change your life.
Badilisha maisha yako.
Change your life. Don't live the life of complaining.
Usiishi maisha ya kulalamika.
Live the life of worshiping your Father.
Ishi maisha ya kumwabudu babako.
You are in a challenge, but acknowledge your Father.
Uko kwenye changamoto, lakini mtambue babako.
You are in a circumstance, worship your Father.
Uko kwenye hali, mwabudu babako.
Don't allow anything that is surrounding you
Usiruhusu chochote kinachokuzunguka kikuzuie katika kumwabudu babako wa mbinguni.
to block you from worshiping your heavenly Father. Your future is a bright future.
Hatima yako ni angavu,
But it takes how much you are close to God.
lakini inachukua kwa kiasi gani uko karibu na Mungu?
The only way that can make us to be close to God is to worship Him better we can.
Njia pekee ambayo itafanya kuwa karibu na Mungu ni kumwabudu kwa kadri tuwezavyo.
Easy. Can you open that thing? Give me this.
Unaweza kufungua hiyo.
You can go even to your job with your altar.
Unaweza kwenda hata kwenye kazi yako, ofisini kwako na madhabahu yako.
You have your own altar.
Una madhabahu yako kwa sababu naenda kazini.
Because I'm going to the job. You can have it.
Unaweza kuwa na madhabahu yako.
Your own altar.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This is more big. I just brought it big.
Hii ni kubwa.
It's big.
Ni kubwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This can be your altar.
Hii inaweza kuwa ndio madhabahu yako.
Can be your altar.
Inaweza kuwa madhabahu yako.
Your altar home.
Madhabahu yako nyumbani.
Your altar in the office.
Madhabahu yako ofisini kwako.
You can have just a small things that can make you to bow.
Una kitu kidogo. Unaweza kufanya sehemu fulani ambayo inaweza kufanya usujudu.
You go this area, you do like this.
Unaenda hapo, unafanya kama hivi.
You do like this. Can be a small more than this.
Utafanya hivi. Inaweza kuwa ndogo zaidi ya hii.
Father, thank you for your love.
Baba, nakushukuru kwa upendo wako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
Thank you for your forgiveness.
Asante kwa msamaha.
Thank you, Father. I worship you, Father.
Asante Baba. Nakuabudu Baba.
Father, you are a beautiful Father in my life.
Baba ni mzuri kwenye maisha.
You are a good Father in my life.
Wewe ni baba mwema kwenye maisha yangu.
You are my King.
Wewe ndio mfalme wangu.
You are my Lord and my Savior.
Wewe ndio Bwana na Mwokozi wangu.
Even now I'm breathing this time.
Hata sasa napata muda.
It's because of you, Father.
Ni kwa sababu yako.
Thank you for your covering. Thank you for your presence, Father.
Asante kwa kifuniko chako. Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your grace. Thank you for being available.
Asante kwa neema. Asante kwa kupatikana.
Thank you for making me live in this time.
Asante kunifanya nipumue sasa.
Father, be glorified your holy name.
Baba, utukuzwe jina lako.
Father, reign King. You are the only King that I have.
Baba, mfalme unaitwa. Wewe ndio mfalme pekee niliye naye.
You are the only Savior that I have.
Wewe ndio Mwokozi niliye naye.
You are the only healer that I have.
Wewe ndio mponyaji niliye naye.
You are the only hope that I have.
Wewe ndio tumaini niliye naye.
You are the only way that I have.
Wewe ndio njia niliyo nayo.
As you said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Kama ulivyosema, kwa wote waliitao jina lako wataokolewa.
I call upon your name, O Lord.
Naliita jina lako, e Bwana.
Save me from the hand of my enemy.
Niokoe kutoka Niokoe Bwana.
Save me, O Lord. I know you're the God who hears my prayer.
Najua wewe ni Mungu unayesikia maombi yangu.
You are my God.
Wewe ndio Mungu wangu.
You are my everything. The only gift I have is you, Jesus.
Wewe ndio kila kitu. Zawadi pekee ninayo ni Yesu.
The only gift I have is you, Jesus.
Zawadi pekee ninayo Yesu.
Be glorified, my God. You are my God, and I am yours.
Utukuzwe Mungu wangu. Wewe ndio Mungu wangu.
You are a merciful God.
Na mimi ni wako. Wewe ni Mungu wa rehema.
Thank you, O Lord, because your mercy is available upon my life.
Nashukuru Bwana kwa sababu rehema zako zinapatikana kwenye maisha yangu.
Your mercy is available upon my soul.
Rehema zako zinapatikana.
Thank you for your mercy, your love, and your presence upon my life.
Asante kwa rehema zako, upendo.
I give you glory. Father, in the name of Jesus Christ, I pray and I believe.
Nakupa utukufu. Baba, katika jina la Yesu. Naomba na kuamini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You just
Unaikunja.
You put there. You finish. After closing the job,
Baada ya kumaliza kazi, unafahamu
you know where I'm going is far.
wapi nakwenda ni mbali.
Now it's evening.
Sasa ni jioni.
Sasa ni jioni na kuelekea ni mbali. Kutokana na jam katikati, afu ukifika kule nitakuwa nimechoka. Sema okay, fine. Hata nikifika kule nikijifunika damu ya Yesu Kristo is okay, lakini hapa hapa kazini najua kuna jam kule. Na funika madhabahu yao na naanza kuomba. Give God thanks. Acknowledge your God. Unakaa unaomba, unaomba, baadaye unakunja, unaingiza kwenye gari yako.
Mthamini Mungu wako.
Kama kuna jamu is okay. Ukifika nyumbani, you kneel down, you say thank you Father for keeping me safe.
Unapiga magoti, unasema asante Baba.
I cover myself by the blood of Jesus Christ.
Unajifunika mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover everything by the blood of Jesus Christ.
Nafunika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover surround myself and I cover this room by the power of your blood.
Najifunika mwenyewe. Nafunika chumba kwa damu ya Yesu Kristo.
Done.
Umekwisha.
Finish. You sleep.
Umemaliza, unalala.
So this thing can become your daily life.
Kwa hivi vitu inakuwa ndio maisha yako ya kila siku.
Acknowledge the presence of God upon your life.
Uthamini uwepo wa Mungu wako kwenye maisha yako.
There is no way enemy can attack you.
Hakuna namna adui akakugusa.
There is no way devil can attack you.
Hakuna namna shetani akakushambulia.
Because God is available for those who worship him.
Kwa sababu Mungu anapatikana kwa wanaomwabudu.
We have a true God.
Tuna Mungu wa kweli.
Christian, we have a true God.
Wakristo tuna Mungu wa kweli.
Christian, we have a true God.
Wakristo tuna Mungu wa kweli.
Christian, we have a true God.
Wakristo tuna Mungu wa kweli.
But we don't use our God for our life.
Lakini hatumtumii Mungu wetu kwa ajili ya maisha yetu.
We don't use our God.
Hatumtumii Mungu wetu.
We are busy with the things of the world.
Tunashughulika na vitu vya duniani.
And at the end of the day, we are living the life of complaint.
Na mwisho wa siku tunaishi maisha ya kulalamika.
We are the source of our life.
Sisi ndio chanzo cha maisha yetu.
We are the source of the decision of our life.
Sisi ndio chanzo cha matokeo ya maisha yetu.
Why? We are not close to our truly Father.
Kwa nini? Hatuko karibu na baba yetu wa kweli.
Have your own altar.
Tengeneza madhabahu yako mwenyewe.
The walking altar.
Madhabahu inayotembea.
Have your own altar.
Tengeneza madhabahu yako mwenyewe.
Your walking altar.
Madhabahu inayotembea.
If you have the walking altar,
Ukiwa na madhabahu inayotembea,
you may go to Mlimani City there.
unaweza kwenda pale Mlimani City.
Park the car there. You took
Unaweka gari yako pembeni, unaweka pale chini. Unapiga magoti.
You are busy with your father.
Unaongea na babako.
People they be watching you, watching you.
Watu watakuwa wanakuangalia, lakini wewe unamsifu babako wa mbinguni.
But you are praising your heavenly Father. Praise God, you are praising your heavenly Father. You acknowledge His presence.
Unamsifu babako mtakatifu.
You acknowledge His mercy upon your life.
Unatambua uwepo wake.
You acknowledge His forgiveness upon your life.
Unatambua rehema zake kwenye maisha yako.
You acknowledge the presence of His Spirit.
Unatambua msamaha kwenye maisha yako. Unatambua uwepo wake.
You acknowledge everything upon your life.
Unatambua kila kitu kwenye maisha yako.
People, they will be looking like you.
Watu watakuwa wanakuangalia
Because it is something new to them.
kwa sababu ni kitu kipya kwao.
Your heavenly Father will be proud of you.
Baba yako wa mbinguni atajisikia fahari.
You can say,
Naweza kusema
hey, it will be shame. Shame.
itakuwa ni aibu.
Shame to talk to your God.
Aibu kuongea na Mungu wako.
He carried our nakedness on the cross.
Alibeba utupu wetu pale msalabani.
He carried our nakedness.
Alibeba utupu wetu.
He was naked there. Crucified naked.
Alikuwa uchi pale amesulubiwa.
He carried our shame.
Alibeba aibu zetu mbele ya macho ya watu.
Front of the eyes of people. Millions of people. They were looking on him and laughing.
Mamilioni ya watu walikuwa wanamtazama na wanamcheka.
Why?
Kwa nini?
Because he wanted us to live a proud life.
Kwa sababu alitaka sisi tuishi maisha ya kujisikia fahari.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This was the message when I was praying.
Huu ulikuwa ndio ujumbe nilipokuwa naomba.
God was mentoring to me.
Mungu alikuwa anasema nami.
I don't see my people in my presence.
Sioni watu wangu katika uwepo wangu.
My son, teach my children.
Mwanangu, wafundishe watoto wangu.
I need to be close to them.
Nahitaji kuwa karibu nao.
I need them to be close to me.
Nahitaji na wao wawe karibu na mimi.
And what can make them to be close to me?
Na nini kitawafanya wawe karibu nami?
They must worship me daily.
Lazima waniabudu kila siku.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Okay, can you just like this? This was our message.
Huu ndio ulikuwa ujumbe wetu.
Remember, worship the Lord your God.
Kumbuka, mwabudu Bwana Mungu wako.
Even if you have your wife,
Hata kama una mke wako,
you can have the same carpet.
unaweza kuwa na kapeti moja.
Kneel them and hold your hand, your wife.
Mnapiga magoti wote, unamshikilia mke wako mbele za watu.
Front of people, what the people in your life? Hivi umepaki V8 yako pale, umeweka kapeti lako hapa, afu umepiga magoti. Atakaye kucheka na kichaa. Umepaki ST yako pale, praise God, hallelujah. Umepaki sijui nini premium yako, mpaka sijui nini anything. Hata kama una begi lako la mgongoni umekakunja papa papa, umebeba begi lako safi kabisa. Uko busy unaenda zako mwenye sehemu. Unafika sasa, unakafungua, unakaona. You are busy to worship God.
Unashughulika sana kumwabudu Mungu wako.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
But your life will be a best life.
Lakini maisha yako yatakuwa ni maisha bora.
The work of prophet, they deliver what they have heard.
Kazi ya nabii, wanaachilia kile ambacho wamekisikia.
Because they are messenger of God.
Kwa sababu wao ni wajumbe wa Mungu.
What they have heard, this is what they deliver.
Walichosikia ndicho wanachokiachilia.
We are more about receiving the message.
Si tuko zaidi katika kupokea jumbe.
That's why you're seeing me most of the time when I'm coming here, I deliver the message.
Muda mwingi nikija hapa ninaachilia jumbe.
What I have received is what I vomit.
Kila ambacho nimekipokea ndicho nakitapika.
If I can quote the scripture, it's only to back up you.
Kama nanukuu andiko ni kwa ajili ya kukupa ushahidi zaidi
Yes. And what I'm saying is not out from God's way.
kwamba ninachokisema, kile nilichosema sio kwamba kiko nje ya njia ya Mungu.
So we quote the scripture for guiding you.
Kwa tunanukuu andiko kwa ajili ya kukupa mwongozo.
Say what we are delivering, it is not out from God's way.
Kusema kile ambacho tumeachilia sio kwamba kiko nje na njia ya Mungu.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
The message, worship the Lord your God
Ujumbe, mwabudu Bwana Mungu wako
daily.
kila siku.
Worship the Lord your God daily.
Mwabudu Bwana Mungu wako kila siku.
You are in office, worship.
Uko ofisini, mwabudu.
You are home, worship.
Nyumbani, mwabudu.
You are in your business, worship.
Kwenye biashara, mwabudu.
Even the people who are around you,
Hata watu wanaokuzunguka
they must learn from you. They must learn from you.
wajifunze, lazima wajifunze kutoka kwako.
You have your own office.
Una ofisi yako.
Unamwogopa nani? How you fear? Unamwogopa nani? Una ofisi yako mwenyewe. Okay, umeajiriwa, unamwogopa nani? Umeajiriwa, una kibarua, unamwogopa nani? Una kiti chako pale pap, kompyuta yako ipo pap, pap. Unatoa kiti, unatandika kapeti chako, unapiga magoti. Na anakuingilia.
Anakuingilia. Siamini kama wewe unafanya una type 24 hours. Kaka, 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 kaka. Umekuwa robot. Are you doing like the formula? Gari yenyewe inapumzika. Gari yenyewe inatembea kutoka mbali mrefu inafika na inapaki. Isipopaki inakaa ina hit. Ina collapse. Kwa mimi nafahamu nafanya kazi lakini una muda wa kupaki. Au una type chakula. It cannot be.
Haiwezi kuwa hivyo.
Remember,
Kumbuka,
God to send his servants,
Mungu kumtuma mtumishi wake ama watumishi wake,
or his servants, his mission is one,
mkakati wake ni mmoja,
to make his children to be close to him.
Kuwafanya watoto wake wako karibu.
Nothing.
Hakuna kingine zaidi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.